Sasa ili kwamba ujue Mtume alikuwa na elimu za ajabu, hebu tusomeni pamoja ile hadithi, vijana wa madarasa. Maneno ya mwisho sasa, fa inna kathrata dhahiki wote tumitu alqalba la tukthiru dhahika, msikithirishe kucheka, yani usio na ile excessive laughing, too much laughing. Usicheke wewe, tabia yako unacheka mpaka unaanguka chini, haifai.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kwanza kabisa namuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika mambo yetu ili amali zetu ziwe na thamani. Msemaji mmoja anasema a'malu suwaru wa arwahuha wujudu sirri ikhlasin fiha, matendo yote yanayofanywa ni kama tu ni picha tu na roho, au ni kama sanamu tu hivi limesimama, lakini roho ya matendo hayo ni kupatikana ikhlasi ndani yake. Ikhlasi maana yake ni kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na walillahi alhamdu, madarasa hii imeitwa Iqra, na Iqra haikamiliki mpaka uiqayyid na bismi rabbika ladhi khalaq, si ndivyo? Kwamba Iqra maana yake soma, lakini mbele katika kusoma Mwenyezi Mungu ameweka ibara inayotaka ikhlasi. Ile bismi rabbika alladhi khalaqa ni kila unachokisoma ukifungia hapo, soma, lakini iwe ni kwa sababu, yani usome hali ya kufungamanisha na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Utakachokisoma chochote ukigandamanishe hiyo besi ya bebea ilsaqi hiyo, kwa maanake unachokisoma chochote kiwe kimeshikana, kimegandamana na jina la Allah subhana, ambaye kafanyaje, ameumba kila kitu. Kwa hiyo utaona hata Mtume Muhammad sallam, agizo la kwanza, maanake hii Iqra imeshuka usiku, hii ni moja. Ukisoma katika fani ya ulumi al-Quran utaona kuna ayatu naharia na ayatu layalia. Kuna aya ambazo ni za usiku, kuna aya ambazo ni za mchana, na kuna aya kadha kadha kadha. Bado tunaendelea kusoma hizo ulumi al-Quran, fani hiyo ni nzuri, ikisoma utaijua vizuri Qurani. Kwa hiyo Iqra imeshuka aya hii, aya tano za mwanzo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko ndani ya mlima, yuko mlimani. Aya hii pia ni moja ya aya za majabali, imeshuka juu kabisa ya mlima, na Mtume alikuwa yuko peke yake. Tena imeshuka wakati wa usiku, na ushahidi ni hivyo kwamba inna anzalnahu Qadr, mpaka tarehe imetajwa ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr mara nyingi ni mwezi 27, ndivyo sivyo? Kwa hiyo aya imeshuka mwaka 610. Hii Iqra imeshuka mwaka 610. Kuondoshwa mafuul kuna maana nyingi. Soma, usome nini? Utasema kwamba hadhful mafuuli yadullu al-umuma. Umeona vijana wa mambo hayo mpo, ndio sasa sema kwamba kuondosha mafuul, yani mtendewa kwamba soma nini, kwafahamisha kuenea, kwamba usome chochote. Sasa hii kusoma chochote kwa dhati ya Mtume Muhammad maana yake ni nini? Kuondoshwa mafuul kwa sisi tuelewa kwamba ni kuondoshwa chochote. Je, mtume mwenyewe alikuwa akiambiwa soma, alafu mafuul kaondoshwa kuambiwa asome nini? Ni kuonyesha kwamba hiyo kuondoshwa mafuul kwenyewe kuonyeshwa kwamba Mtume Muhammad alikuwa na elimu ambayo mwingine hana katika huu ulimwengu. Yaani yeye kasomeshwa vitu ambavyo mwingine yote hatosomeshwa. Ndio hiyo ibara, ndio tafsiri ya hadhful mafuul. Hadhful mafuul yadullu al-umuma, kuondoshwa mafuul kujulisha umum, kuenea. Wa dalalatul umumi yadullu madha yudallu bil umum. Hii umum hii kwamba kuenea nako kwafahamisha nini? Kwa dhati ya Mtume Muhammad kwafahamisha kwamba yeye mtume alikuwa ni zaidi ya baharul ulum, kasoma mtume ambavyo yoyote hatofika kusoma hivyo. Tunakwenda pamoja? Ndio maana ikawa ni iqra'atu, soma. Anaambiwa soma, atauliza nisome nini? Sasa bismi rabbika alladhi khalaq, hajaambiwa some nini, lakini chochote utakachokisoma kifungamanishe na Allah subhanahu. Kwa hiyo Mtume Muhammad akawa ni bahari ya elimu, na moja ya namna ya kumfanya mtume kuwa ni baharul ulumi ni vile yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama kunyimwa kusoma na kuandika. Ilikuwa hakuna haja. Mtume alikuwa hana haja ya kujua kusoma na kuandika kwa sababu yeye tayari ana elimu. Kule kuandika, unajua lengo lake ni nini? Kwa nini twafundishwa kuandika? Ni kwamba ili uwe na kumbukumbu, kwa sababu baadaye vichwa vya sahau. Sasa Mtume anaambiwa sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe hutosahau. Ye kuandika kwa nini? Naye hasahau. Ikawa tunao sisi ambao ni dhaifu, lazima ujue kuandika ulichokisoma, ukiandike kwa ajili ya kumbukumbu zako. Ye Mtume kashahidiwa, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe Mtume na wala hutosahau. Miongoni mwa hayo aliyosomeshwa Mtume, Mtume kasoma kwa njia tatu kubwa. Njia ya kwanza ni observation, na hizi ni moja ya njia za kusoma. Ukiona wanafunzi wanatolewa hapa wakapelekwa huko, sijui miko kwenye mbuga za wanyama, sijui kwenye viwanda, ile ni observation. Mtume kasoma kwa kuona. Sehemu mbili kasoma Mtume kwa kuona, katika ardhi na katika mbingu. Ardhi kaisoma yote, kaiona ardhi yote na vilivyomo ndani ya ardhi. Katika hadithi iliyokuwemo katika Sahihi Muslim inasema, inna Allaha zawalia la ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, Mwenyezi Mungu amenikusanyia ardhi Nikaona mashariki ya hiyo ardhi na magharibi yake. Ardhi sio kitu kidogo. Sisi ardhi hii ya juu ni sehemu ndogo sana. Ardhi ziko saba. Hizo ardhi saba, mwenye elimu ya hizo ardhi. Sisi tuna tabaka hii ya juu ya ardhi ndio inatoa maprofesa wa ardhi, tena sio ardhi yote ya juu, pia sio yote, lakini kuna ardhi ya pili, ardhi ya tatu, ardhi ya nne, ardhi ya tano, ardhi ya sita, mpaka unafika mahala panapoitwa Sijin. Wa baina kulli al-ardhi wa ila allati taliha masiratu 500 am. Na baina ya kila ardhi na ile inayofuatia ni mwendo wa miaka 500 wa kitu chochote chenye kasi. Mpaka sasa duniani kitu chenye kasi kuliko vyote ni mwangaza. Hakuja kugunduliwa kitu ambacho ni zaidi ya mwangaza. Sasa mwangaza unasafiri ndani ya sekunde moja kilomita 330,000. Kilomita 330,000. Sasa Mtume anasema baina kulli ardhin wa ila allati taliha masiratu 500 am, baina ya kila ardhi na ile inayofuatia ni mwendo wa miaka 500. Sasa Mtume ndo anayekuambia habari za Sijini. Sijini ndio tabaka ya mwisho kabisa ya ardhi huko, na huko kwenye Sijini ndiko kulikohifadhiwa moto wa Jahannama hivi leo. Kama ambavyo juu ya Sidratu Muntaha huko mbinguni huko kuna eneo hilo ndo la mwisho la mbingu, la mwisho la anga, juu yake ni vitu vingine kabisa huko, inaitwa Sidratu Muntaha. Mtume kavuka huko pia kaona. Ndio Qur'ani yaonyesha kwamba lengo la mtume kupelekwa mbinguni ni kusoma, linuriyahu min ayatina. Qur'ani simesema hivyo, ili tumuonyeshe aya zetu, alama kubwa kubwa za kitaaluma huko za kumjua Allah subhanahu. Ni observation, ni aina ya elimu ya nini? Observation. Qur'ani ikaja ikathibitisha kwamba je, aliona mtume hakuwa kuona? Sema laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, hakika aliona aya za Mola wake zilizokuwa kubwa. Kwa hiyo mtume ndio mwenye ilmu haswa ya ardhi ya kisawasawa na ndio mwenye elimu ya mbingu. Unajua kuna anga na mbingu, eh? Mtume hakwenda angani, mtume alikwenda mbinguni. Mbinguni huwezi ukazungumzia habari ya sayansi kwenye mbingu. Hakuna sayansi inayozungumzia habari ya mbingu, ni elimu iliyovuka sayansi. Hapo angani unaweza ukazungumzia kwamba kaenda sayari ya Mazi karudi, na mpaka leo hakuna ambaye kaenda kwa hakika, ni vyombo tu vinakwenda, eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuambiwa iqra, fahudhifa almaf'ulu lidalalati ala alumumi, wa dalalatu alumumi yadullu ala umumi ilmi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii kwamba madarasa ikaitwa Iqra, lakini ikaambatanishwa na nini? Na hiyo na ikhlasi. Sasa ili kwamba ujue mtume alikuwa na ilmu za ajabu, hebu tusomeni pamoja ile hadithi, vijana wa madarasa. Maneno ya mwisho sasa, fa inna kathrata dhahiki, wote tumitu alqalba la tukthiru dhahika, msikithirishe kucheka, yani usiwe na ile excessive laughing, too much laughing. Sicheke wewe, tabia yako unacheka mpaka unaanguka chini, haifai. Fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, tumekatoa taaluma ya kidaktari. Hakika wingi wa kucheka Kunaua moyo. Sasa angalia ijazu ilmi fi ahadithi nabawi katika hadithi hii, ndio tuangalie pale iqraa ile kuondoshwa mafuul ili ienee. Huku kuenea kujulisha vipi katika dhati ya Mtume? Ni elimu ya Mtume haina mwisho. Angalia hiyo hadithi. Nilisoma jarida moja, siku hizi Uingereza wanaliita BMJ, lakini aonyesha tangu zamani walikuwa wanaliita BMJ, sasa hivi laandikwa tu BMJ. Ni jarida moja la Kiingereza, nilikuwa nimelisoma juzi. Jarida hili lilianzishwa mwaka 1840. Walikuwa wanazungumzia madhara ya kucheka sana. Moja ya habari niliyoisoma kwamba nini madhara ya mtu kucheka cheka kupita kiasi ni nini? Wakasema kwamba hii inaweza ikaleta heart arrest, matatizo ya moyo, yani ile shambulio la ghafla la moyo, mtu ukasikia amekufa, kumbe ni kile kicheko kilichopitiliza. Acheka mtu mpaka anakufa. Lakini hii nini taarifa hii ya kitaalamu kuhusiana na iqraa ya Mtume Muhammad? Ni kwamba Mtume alikuwa na elimu kubwa bwana. Ndio maana maneno yake kila yalivyosemwa, baadaye unakuja mtaalamu kagundua, mtaalamu kagundua. Ngoja nikupe hii ya mwisho. Siku moja Mtume alikaa na Saad bin Ubad, ni sahaba wa Mtume Muhammad, alafu na Ubaya bin Ka'b ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena huyo Ubaya bin Ka'b masahaba wao walikuwa wakimuita kwamba ni Sayyidul Qurra, ndiye bwana mkubwa wa wasomaji wa Qur'an, kwa sababu kulikuja wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Saad bin Ubad aisome surati al-Bayyina mbele ya Mtume Muhammad. Akaisoma, Mtume akafurahi na akamkubali kwamba hivi ndivyo. Wenzake wale wakawa wanamuita Sayyidul Qurrai, lakini Mtume mwenyewe alikuwa akimuita Sayyidul Ansar. Aitwa nani huyo? Ubaya bin Ka'b. Sasa alikuwepo na Saad bin Ubaya, Muadh bin Jabal na nani yule mtoto wa Zaid bin Harith, Usama ibn Zaid. Akaja mjumbe mbele ya Mtume moja kwa moja akamwambia Mtume, binti yako Zainab anakuita, binti yako Zainab anakuita. Mtume akamwambia, nenda ukamwambie Zainab, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni cha Mungu alichotoa, ni cha Mungu alichochukua na ni chake alichotoa. Halafu mwambie afanye subira na ataraji malipo mbele ya Mungu. Akaenda Zainab akamwambie, mimi niliapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitamletea mwanangu. Basi Mtume akanyayombe. Kwa hiyo Zainab anakusisitiza nenda. Unajua ni mtu na babake sasa. Kuna hatua tatizo likishafika, ule ubwana wako, ukubwa wako, mtoto anaweka pembeni, anabakiza yeye na baba yake. Mwambie baba aje, ni muhimu. Kufika tu akakabidhiwa mtoto. Yule mtoto anakata roho kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia mpaka machozi akamdondokea yule mtoto anayekata roho. Alipokufa Saad bin Ubad anamuuliza, ma hadha ya Rasulullah, mbona hivi hata mtume unalia, unalia kiasi hiki? Ni kama vile Saad bin Ubad ilikuwa anaona kwamba mtume wa Mungu huyu mbona hashukuru?
Jawabu la Mtume alisema hadhihi rahma, hadhihi rahma jaalaha Allahu fi qulubi ruhama, Mwenyezi Mungu ameiweka rehma hii kwenye nyoyo za waja wake. Mimi nataka hapa hadhihi rahma, kwamba machozi ni rehma. Vitabu nilivyovihesabu mimi vinavyozungumzia umuhimu wa mtu kulia na faida zake akiwa kwenye msukosuko mkubwa, akapata bahati ya kutoa machozi, vitabu 120. Hakika vitabu 120. Mojawapo kinaitwa Cry Loudly, Cry Hard, Cry Loudly, lia sana. Wameeleza pale faida ya kulia, lakini uwe kwenye msukosuko mkubwa sana, alafu machozi yakakutoka, basi ile ni bahati yako, kwa sababu yale machozi ukishaona unalia vile, jua kwamba moja ya rehma iliyopatikana ni sumu kutoka ndani ya mwili. Ni moja ya detoxification process. Ni moja ya mchakato wa kuondoa sumu ndani ya mwili. Ndio maana Mtume alisema hadhihi rahma. Lakini la pili, kunatoka kitu kinachoitwa endorphins na oxytocin, chatoka na machozi. Kikitoka kile ndani ya mwili ndio inaitwa kwamba ni zile chemicals ambazo zinatoka ndani ya mwili za utuliza mwili na zinarudisha misuli ya mwili katika hali yake ya kawaida, zinafanya relaxation. Unajua kwa kwenye huzuni kubwa kuna muscle strain, misuli ile inakaza, inafanyaje, tatizo lile inaweza kukuletea pressure mbaya. Na pia hayo hizo tuzotaja hizo chemical zazuia mtu kupata pressure mbaya kwa sababu ya huzuni. Mtume akasema hadhihi rahma jaalaha Allahu fi qulubi arruhamai min ibadi. Hii ni rehma. Rehma ni kitu ambacho kazi yake ni kuondosha dhiki, kuondosha matatizo, kuondosha tabu, kuondosha misukosuko. Na Mtume mwenyewe ni rehma. Ana rahmatun muhdatu, mimi ni rehma niliyotolewa zawadi bure. Aliunga kwa ajabu kubwa kabisa ni kwamba ni rehma ambayo katolewa bure. Kwa nini itolewe bure rehma hiyo? Ni zawadi iliyotolewa kwa wanadamu bure, Mtume Muhammad. Kuna vitu ambavyo kama vingeuzwa hakuna yote angeweza kununua. Ni rehma ya Mungu tu. Hiyo tuulizaneni hapa. Ule wakati wa corona, aliyepata bahati mbaya, ni bahati mbaya huku nzuri, kwa sababu unajua wakati mwingine neema na rehma za Mungu waweza ukazitathmini kama unatumia akili. Wakati ule wa corona ule, wale waliougua au waliouguza wagonjwa wao, ule mtungi wa gesi ule ulikuwa unauzwa kiasi gani? Hela nyingi sana, ndivyo sivyo? Hela nyingi sana. Wengine walikuwa wanashindwa kwa sababu ya gharama za kumudu ule mtungi wa gesi. Ule mtungi wa gesi ule ni gesi tu ambayo imekusanywa, ni hewa ya Mungu imekusanywa kwa utaalamu, alafu ndio unaosaidiwa. Hivi kwa siku unavuta mitungi ya gesi mingapi aliyokupa Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka usiku? Haingeuzwa hiyo? Ingeuzwa wewe bili yako ingekuwa ngapi? Ni rehema tu ya Mungu. Si unajua kuna vidonge vinavyosababisha watu kulala, kama unakosa usingizi wewe unaenda kununua. Kama una ile bili ya hospitali itakuwa unatoa fedha kununua vile vidonge vya usingizi. Vinauzwa hata kwenye mafamasi.
Unakula au sindano zile za usingizi. Sasa hapo ndipo unapopata kwamba mtu aliyepata bahati kwamba analala mpaka anakoroma, Mungu kamgeia rehema kubwa sana, ndivyo sivyo? Haya, usingizi na ungeuzwa, maskini tungelala eh? Kuna mwingine pia kuamka anaamshwa na dawa, mpigeni sindano fulani ataamka. Wewe unaamka tu. Kwa hiyo zipo rehema. Kuna mtu mmoja mimi binafsi nimewahi kumfanyia dua, tatizo lake ana miaka 5 hajawahi kushiba, anakula tu mpaka watu wavuze, jamani swali mtu huyo sasa afungiwe ndani. Tatizo lake ni hajui kama kashiba. Kwa kumbe kujua tu kwamba sasa ishashiba ni rehma. Zote hizo zingeuzwa ingekuwa bei yake ni ngapi? Zote hizo ziko chini ya Mtume Muhammad. Yaani Mtume ni rehma kubwa zaidi. Alipoiona hadithi ile Prince Charles, siku hizi ni King Charles, wakati ule alikuwa ni Prince Charles, alilazimika kumsoma sana Mtume Muhammad, lakini kuna maneno yake mafupi tu alisema, Muhammad is a priceless gift, ni zawadi dunia imepewa ambayo hiyo zawadi haina bei ambayo unaweza ukainunua. Huwezi ukapanga bei alafu kama zawadi hiyo ingeuzwa ukaweza kununua. Kwa hiyo tunampongeza sana. Nimalizie, mimi naona mara nyingi kwenye mitandao kazi anayoifanya huyu Darweshi Dume, Mwenyezi Mungu ambarikie sana. Anatusomesha sisi viongozi, maana mimi kiongozi wa taasisi yangu, anatusomesha huyu Dume. Vile unavyoona tunajua kabisa hapa kuna uaminifu mkubwa. Moja ya somo tunalosoma kwa huyu bwana ni uaminifu na kusimamia mambo ya kawa. Sasa hivi hapa kuna madarasa ambayo inatokana na jitihada zake huyu bwana Dume. Tuna hakika ule msikiti uliokuwa unatuonyesha mtandaoni ni msikiti kweli, sio feki. Eh? Ndivyo. Eh? Jitihada kubwa amefanya, amesimamia. Anatusomesha somo la kusimamia amana za watu kwa uaminifu mkubwa. Nikawa nakumbuka sana Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipomzimia taa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Aligonga hodi wakati ule Amiri al-Mu'minin ni Sayyidina Umar, anayegonga hodi ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Taa ilikuwa inawaka, anaona. Iliposikia hodi tu ni ya Sayyidina Ali, kazima taa. Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Ali anamuuliza, mbona umenizimia taa na nilikuwa naona inawaka? Sema nataka nijue umekuja kwa ajili ya masala ya umma au masala baina ya mimi na wewe? Maana hii taa hii inawaka, lakini ni kwa sababu ya mali za umma, mali za Waislamu. Je, mashauri yako ni binafsi au ni mashauri ya umma? Akasema chokuja kujadili ni masala ya Uislamu na Waislamu. Akawasha taa. Mungu atufikishe katika uadilifu huo na level hiyo, na Mwenyezi Mungu apabariki hapa Zinga, apape ilmu ambayo ni ya juu zaidi, ajalie ni sababu ya Waislamu kunufaika na jamii nzima kunufaika. Najua Dume, unapoishi kama Muislamu unatakiwa uwe ni manufaa ya jamii nzima. Uwe ni manufaa ya waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, manufaa ya wanaokupenda na wasiokupenda. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad.
Na hizi madarasa hizi Mwenyezi Mungu azijalie zote kuwa ni manufaa kwa umma wote na kwa jamii yote. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.